Tupige makofi, tumpigie Mungu makofi. Awacha nimkaribishe mchungaji atuongoze kwa kipindi ambacho kimeendelea, alafu tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe. Acha tuombe. Sifa na utukufu, heshima na adhama ni zako Masiha, Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la mwanao Yesu Kristo. Tumekusifu, tumekuabudu Bwana, tumenyenyekea patakatifu pako Jehova, ukapate kutusamehe kila dhambi na makosa ambayo tumetenda mbele za uso wako, ukatuoshe, ukatusafi na kutakasa kwa damu ya thamani iliyomwagika msalabani kwa ajili yetu, ili jinsi uliyotukusanya Bwana Mungu wetu ukapate kunena nasi, ukatuhudumie, ukatufanye upya akili zetu, mawazo na nia zetu, ukapate kuelekea wewe kwa jina lako takatifu. Bariki Bwana hata neno ambalo Baba litapita katikati yetu, wacha Bwana kapate nafasi ndani ya mioyo yetu, ili likatupe kutafakari kwako na uweza wako, na zaidi Bwana kapate kuzalia matunda ya dumuyo milele. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba na kuamini.
Bwana asifiwe. Alikwe Yesu. Haya, tunaenda kusoma neno kutoka kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 18 kifungu cha 23 kuendelea hadi 20 na hadi 30. Inasema hivi, sikiza kwa makini. Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Alipoanza kuifanya aliletewa mtu mmoja awiwaye talanta 10,000. Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyo navyo, ikalipwe ile deni. Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni. Mtumwa yule akatoka akamwona mmoja wa wajoli wake aliyemwia dinari 100, akamkamata akamshika koo akisema, nilipe uiwacho. Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake akamsihi akisema, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Lakini hakutaka, akaenda akamtupa kifungoni hata atakapolipa ile deni. Basi wajoli wake walipoyaona yaliyomtendeka, walimshtaki sana, wakaenda wakamweleza bwana wao yote yaliyotendeka. Ndipo bwana wake akamwita akamwambia, ewe mtumwa mwovu, nilikusamehe wewe deni ile lote uliponisihi. Nawe je, kama haikukupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe? Bwana wake akaghadhabika, akampeleka kwa watesaji hata atakapolipa ile deni yote. Ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi msipowasamehe kwa moyo yenu kila mtu ndugu yake. Na hilo ndilo neno la Mungu.